يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam wa ba'd. Wa baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutufikisha hadi sasa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani una fadhila nyingi, hasa pale ambapo utakapokithirisha kufanya ibada mbalimbali ikiwemo usomaji wa Qur'ani. Kwani hakika Muislamu anapaswa kutambua kuwa ibada yoyote yenye kufanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni yenye kuzidishwa mara mbili faida zake na zaidi ya hapo. Mfano, usomaji wa Qur'ani mbali na siku nyingine kuwa ya kwamba unaposoma herufi moja tu unapata mara 10, basi fahamu kuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inazidi zaidi ya hivyo. Hivyo Waislamu hatuna budi kushikamana na kwa kupambana na kufanya vyema katika kusoma Qur'ani ili kuweza kuzipata fadhila hizo, mbali na fadhila nyingine zinazotokana na swala na ibada nyinginezo. Pia fahamu kuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio utakuwa au tutakuwa tumetulia kuliko katika nyakati nyingine. Kwa hauna sababu ya kukufanya wewe kuwa mvivu wa kusoma Qur'ani aidha nyumbani kwako ama madrasa na sehemu nyinginezo. Waislamu, Qur'ani ina umuhimu mkubwa sana, si tu ndani ya mwezi wa Ramadhani bali hata katika siku nyingine za kawaida. Allah atufanye wepesi katika hilo, atuafikishe katika kuzizingatia ibada na kuzifanya kwa kina, kwa kutaraji malipo sahihi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote mwenye kufunga kwa kutegemea na kutaraji thawabu au malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake yaliyopita. Kwa hiyo miongoni, ili upate haya, basi lazima mojawapo ushikamane katika kusoma Qur'ani, kwani Qur'ani mwezi mtukufu wa Ramadhani ndipo ilivyoteremka. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.